24, 2021. Naitwa Zawadi Machibya, karibu katika Sauti ya Rhapsody, tafakari ya neno la Mungu inayotokana na tafsiri ya Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Leo tena Roho Mtakatifu yu pamoja nasi, ni mwalimu wetu mkuu wa neno. Basi jifunze zaidi kutoka pia kwenye Biblia yako. Ujumbe wetu leo unasema usiwahukumu wengine. Neno letu la msingi linatoka katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 16, nalo linasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Katika maisha yako usiwe mwepesi sana wa kutafuta makosa kwa wengine. Usikubali kuingia katika hali ya kuhukumu. Biblia inasema Bwana Yesu ndiye aliyeamuriwa na Mungu awe mkuu wa walio hai na wafu. Rejea Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 42. Yeye pekee ndiye mhukumu wa kweli na mwingi wa rehema. Inawezekana kukawa na baadhi ya watu wanaokuzunguka, labda hata katika kanisa lako, ambao hawaishi sawa sawa, maisha yao hayako sawa sawa. Usiwahukumu. Badala yake, wewe kuwa nuru inayong'aa ili uwavute kwa Yesu. Hicho ndicho Yesu alikisema katika mstari wetu wa msingi. Moja ya sababu watu wanaweza wasio wanaishi maisha yaliyo sawa huko uliko, huenda ikawa nuru yako haing'ai vya kutosha. Inapotokea Mkristo anawahukumu Wakristo wengine kuhusu njia au maisha yao, anaweza kuwa na anadhani yuko kiroho, wakati ukweli unakuwa yuko mwilini tu. Usimpuuzie mtu yeyote kwa sababu umesikia makosa yake au kujikwaa kwake. Yesu alilipa gharama ya makosa yake pia. Aliwajibika kwa matendo yake yote mabaya. Yesu peke yake ndiye mwenye mamlaka ya kumhukumu, na bado hatuhukumu sisi. Biblia inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, wale wasioishi kwa kufuata matakwa ya mwili, bali wanaoishi kwa Roho. Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza. Watu wanaishi kwa kufuata matendo ya mwili huwa wakati wote wanaona makosa au matendo mabaya ya watu wengine. Wale ambao inawezekana wamefanya makosa au wanafanya makosa, lakini mioyo yao huenda ikawa sawa mbele za Mungu kiasi kwamba wanagundua makosa yao na wanarekebishwa haraka, wanatubu. Mfano mzuri ni Daudi. Alifanya makosa, lakini alitubu kwa dhati ya kweli na akatafuta na kupokea msamaha wa Bwana. Rejea ama soma Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 13. Lakini haikuwa hivyo kwa Sauli. Wakati Sauli alipokemewa kwa alichokosea, alijitetea na Mungu akakasirika. Soma Samueli wa kwanza sura ya 15. Kanisani ndiko tunakoweza kutambua watu wanapokosea, na bado kama Yesu hatuwahukumu. Ndio maana tunashirikishana neno la Mungu. Soma Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 17. Neno la Mungu lina uwezo wa kumsahihisha mtu yeyote na kumsaidia kumwelekeza hatua zake. Tangaza Injili, yaani habari njema, usiwahukumu wengine. Maungamo. Upendo wa Mungu umemiminwa moyoni mwangu na Roho Mtakatifu, ambaye kwake ninajihusisha na kila mtu anayenizunguka kwa fadhili zake, huruma zake na neema. Ninaona kilicho bora zaidi kwa watu, na kwa Roho wa Mungu ninawagusa maisha yao kwa neema na utukufu wa Kristo. Nuru yangu inang'aa zaidi na zaidi na kuwaleta watu katika haki ya Mungu inayodhihirishwa ndani na kupitia mimi katika jina la Yesu. Amen. Basi masomo zaidi tunayapata kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa pili, tafsiri ya TLB. Neno linasema, msihukumu msije mkahukumiwa ninyi, kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Waefeso sura ya 2 mstari wa 4 hadi wa 5, neno linasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema.
Na pia tunaangalia katika kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 37, neno linasema, msihukumu nanyi hamtahukumiwa, msilaumu nanyi hamtalaumiwa, achilieni nanyi mtaachiliwa.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.